Tofauti. So tumeongeza hapo, Modo anapeleka tunzo kivyake na Photo Stylish anapeleka kivyake. Kwa hiyo kwa jumla naweza kusema kama ni vipengele 16 hivi vya tunzo
Vya tuzo.
Vipi, haoni kama niwezi kakosti sana kwa mwaka huu kupata mtu ambaye sio sahihi kwa upande wetu?
Nafikiria ili swala la kupiga kura ni swala nzuri kwa sababu sifikiri kama mtu unaweza ukafika ukaibia kura, haiwezekani.
Yeah.
ambayo nikivitaja vyote ni vingi sana. Msanii bora mwaka, wimbo bora mwaka, rapa bora, video bora, artist bora wa mwaka wa kike, gospel, mwimbaji bora wa gospel wa kiume na wa kike, ni vingi.
Yes.
Nafikiri mpaka sasa watu wanaipigia kura na inaenda vizuri.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Naam, ni kwa mara nyingine tena kukaribisha kwenye kisima cha burudani, yani Tanganyika TV. Langu jina ni Filisoni Mwanasu, kinita Musu hujakosea, sauti ya Marashi inayopewa mamlaka mengi na Mwenyezi Mungu ya kuongoza na kuongozwa pia. Na leo nimepata interview na ndugu zangu ambao ni waandaji wa tuzo wa mwaka huu, nasi wana mengi ya kutujuza kuhusiana na tuzo zao. Endelea kuwa nasi. Kaka, habari yako?
Nzuri kaka.
Unaitwaje vile?
I say sus number.
Source number, cheo chako?
Ewa, na mimi kwenye uongozi wa Kuruka Mseleleko ni mwandishi.
Mwandishi.
Yeah.
Bro, habari yako?
Hapo salama kabisa.
Umeamkaje? Jina na uongozi wako pia.
Mimi naitwa Kasele, mimi ni mwenyekiti wa Kuruka Mseleleko.
Yeah. Na kama unavyoweza kuona hapa nina mwenyekiti na katibu wake na mabrothers zangu, mmejiandaje kuhusiana na msimu huu wa tunzo wa mwaka 2024?
Ya, mimi kwanza niseme kwamba tunashukuru Mungu kwa kila hatua, lakini pia niwashukuru mabosi wetu ambao wako mbele, Jimix ATM, Peter Americano, Bosi Amboka, Dada Zuchu, hao ndio watu ambao wanatupush na kutupatia support.
Yeah.
So mimi nahisi bila wao hii kazi isingekuwa rahisi, japokuwa sio rahisi. Na kuhusu upangaji wa tunzo, nafikiri kila kitu kipo wazi online, kinaonekana, tunzo zipo tayari. Na kingine tumeshukuru kwamba wasanii wenyewe wamekipokea vizuri na mpaka sasa kinaenda vizuri. Tuseme kila sehemu, kila idara, ili jambo limepokelewa vizuri. Kusema kweli ni jambo kubwa na tutahakikisha kwa kubwa wetu na jambo hili nenda nalo sambamba sana. Kwa hiyo mimi niseme tu tuondoe wasi mashabiki au wasanii wote wale ambao wanashaka, ise tukae mkao wa kula, tukae mkao wa kula ambao mazuri yanakuja. Yeah.
Naam, na msimu huu wa tunzo umekuwa ni msimu wa ngapi kufanyika hapa Kambi Nyarugusu?
Kwenye msimu wa tuzo hapa kambini Nyarugusu naona kama ni watu wengi washaandaa hili swala, ila pia ndio mara yetu ya kwanza kuandaa swala kama hili.
Yeah.
Na pia tumeshukuru Mungu kwa sababu tukio letu limepokelewa vizuri sana. Na nafikiria tutaendelea kuwa vizuri na matukio yetu yote yanaenda vizuri na tunajipanga vizuri sana kivi.
Naam, umekuwa ni msimu wa kwanza kuandaa tunzo hapa Kambi Nyarugusu. Kuhusiana na idara ambazo mmeziandaa tunzo, ni idara zipi labda?
Mimi nahisi tumechukua vipengele kama 14 au 16. Tulianza na vipengele 14 lakini sasa hivi tumeongeza vipengele viwili ambavyo kuna kipengele cha producer tulikuwa tumekisahau lakini tumekiongeza na mpaka sasa inapigiwa kura.
Yeah.
Lakini pia kuna kipengele cha photo stylish na model tulikuwa tumeviweka vitu kwa pamoja, so tumeongeza hapo.
Yeah.
Modo anapeleka tunzo kivyake na photo stylish anapeleka kivyake. Kwa hiyo kwa jumla naweza kusema kama ni vipengele 16 hivi vya tunzo ambayo nikivitaja vyote ni vingi sana.
Ya tuzo.
Msanii bora mwaka, wimbo bora mwaka, rapa bora, video bora, artist bora wa mwaka wa kike, gospel, mwimbaji bora wa gospel wa kiume na wa kike, ni vingi.
Yes.
Nafikiri mpaka sasa watu wanaipigia kura na inaenda vizuri inshallah.
Tumepata maoni mengi kuhusiana na tunzo za mwaka huu 2024 ambazo zimeenda kwa mfumo wa kupiga kura, na wengi wamekuwa wakilalama sana kwa mfumo huu kwamba yawezekana wengi wanaweza kapiga kura kufuatana na ushabiki, lakini ukifuatilia kwa mwaka mzima mtu ambaye anampigia kura kiuhalali hayupo kabisa na hastahiki. Vipi, haoni kama inaweza ikakosti sana kwa mwaka huu kupata mtu ambaye sio sahihi kwa upande wetu?
Nafikiria ili swala la kupiga kura ni swala nzuri kwa sababu sifikiri kama mtu unaweza ukafika ukaibia kura, Yawezekana.
Yeah.
Na ndio maana tumeandaa huo mpango wa kupiga kura. Nafikiria wasanii ni wengi sana na wasanii wana mashabiki wao. Lazima mashabiki wapige kura. Kama hujapiga kura, sifikiri kama utatoboa. Lazima upige kura, na ndio maana tulileta mfumo wa kupiga kura. Yeah, kitu kama hicho.
Naam blaza, kupiga kura sio vibaya, ni vizuri, lakini yawezekana kuna mtu ana mashabiki wengi, lakini yeye hawezi kuleta changamoto fulani. Yawezekana mashabiki zake wakaenda upande wake, lakini ukiangalia kwa mwaka mzima hajafanya kazi kabisa. Vipi hawezi kuleta changamoto kwa kura zetu hizi?
Ya hiyo inawezekana, lakini nafikiri kabla hatujaleta huu mfumo, hata wasanii wenyewe walipendekeza mfumo uwepo. Kwa sababu gani? Tukisema kwamba tufanye ile uchaguzi sisi wenyewe, kunaweza kuwa mambo mengi sana, malalamiko yanaweza kuwa ni mengi sana. Ukisema labda huyu ameonga au sijui nini. Sasa kwa kuepukana yote, wasanii wenyewe wameona kwamba ni bora kuja mfumo wa kupiga kura ili yule ambaye atakayeshinda kwa kura ndo atakuwa mshindi. Na ukisema kwamba huenda mtu ambaye hakuhusika kupata tunzo anakuja kuiba kutokana na ukubwa wa mashabiki, hivyo inaweza katokea. Kwa sababu gani? Mimi naamini kwamba mpaka msanii awe na mashabiki wengi, ina maana anafanya kazi vizuri, ana kazi kubwa ambayo anayoifanya mpaka impe mashabiki wengi. Kwa hiyo kama atashinda tunzo kwa kura, ina maana amefanya vizuri, mashabiki wake wamempokea vizuri kwenye kazi yake.
Na mfano mwaka mzima amepiga tu tuseme ngoma moja alafu amepata tunzo ya msanii bora wa mwaka, hiyo mnaichukuliaje?
Ni kuendana na kazi yake, kuendana na video bora, video hii inawezekana akapata hiyo tunzo.
Wengi wamelalama sana kusema kwamba ambao walikuwa wameandaa tunzo za mwaka jana na mwaka juzi walikosea sana, hongo ilikuwa nyingi ndani yake na tunzo hizo hazijaandaliwa kwa ufasaha ili kila mtu apate kiuhalali. Vipi nyinyi ambao mmekuja wapya, mnaweza mkawa na neno lipi la kuambia mashabiki wa Tanganyika TV ili wajiandae vizuri na waseme kwamba tunzo za mwaka huu haziendi kwa mjuano aidha kwa rushwa, zinaenda kiuhalali kabisa?
Nafikiria kwenye uhalali huo ndo wa kupiga kura. Kwa maana kipindi cha nyuma hicho watu walikuwa wanaandaa tunzo, yaani mtu mwenyewe ndo anaangalia kwa macho msanii anatakiwa apate tunzo. Na ndio maana watu walikuwa wanalalamika sana kipindi cha nyuma. Lakini kipindi hiki cha kupiga kura lazima mtu apate haki na haki itakuwepo, kitu kama hicho.
Naam. Na mmesema vipengele ambavyo mko navyo ni kama 16 hivi kama sijakosea. Nahisi vipengele 16 ndo vimekamilisha sanaa ya Kambini Nyarugusu.
Yeah, of course nikiangalia kwa hivi vipengele asilimia kubwa vimekamilisha, asilimia kubwa vimekamilisha, na kama kutakuwa kumebaki ni labda ni vichache sana, lakini asilimia kubwa nahisi tumekamilisha.
Na maandalizi ya sherehe yenu vipi? Kuna kiingilio mlangoni aidha ni oyaoya tu, ukijisikia uamke freshi unaingia?
Yeah, yani bwana hapo umefurahisha kwa sababu sio kama mtu mnaenda chooni ukapata huduma chooni, hamna. Yaani hapa kuna viingilio. Nafikiria kuna viingilio vya 15,000, 25,000, 30,000 kwa sababu hii ni pari na hii pari ni mkesha. Na huu mkesha wenyewe una mambo mengi sana. Watu watakula, watakunywa supu, watakunywa vinywaji vyovyote vile. Kwa hiyo lazima kuwepo viingilio na viingilio vipo, kadi zipo zinatolewa kwa muda wote. Kwa ndio hivyo.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji, na hii ni Kukuka Mseleleko ambao wanakuletea tuzo aidha hafla kubwa sana itafanyika hapo tarehe 28 usiku wa tuzo unaitwa Ivo. Ni wewe kuwa mapema tu na uwahi kadi yako mapema ili uwe wa kwanza kujumuika katika tuzo hiyo. Ni ya maana sana na ni kubwa sana kambini Nyarugusu. Eh bana, Filimon nasi nikiwa nawe. Pia wamegusia swala fulani wakisema kwamba mwezi wa pili tarehe 14 aidha 15 kama sijakosea, Valentine Day wanaandaa wenyewe. Ni kujipanga, mambo mazuri mengi sana kambini Nyarugusu. Asante.